Sababu ya huyo mwanaume wako, boyfriend yako, kushindwa kukuridhisha ama ameanza kushindwa kukuridhisha. Nikiwa ninasema ameanza kushindwa kukuridhisha, ina maana kuwa ni bwana yako ambaye alikuwa anakupiga kuni vifiti tena sana, alikuwa anakufikisha mahali ambapo ulikuwa unafurahia, alikuwa anakufikisha mpaka una squirt, una orgasm, yaani ulikuwa unafurahia akikupiga kuni ama akiamua anataka kukupiga kuni ama akianza kukuromance, unakuwa uko 100% kuwa unafikishwa mahali. Yaani alikuwa akianza kukudara hivi, ushajipeana, uko wet. Yani akianza kukuongelesha hivi kuhusu kupigana kuni, unakuwa prepared mentally, unakuwa uko ready. Ulikuwa unajisifia mbele ya wanawake wenzako, ulikuwa uko na more confidence about him because ulikuwa unajua huyu ni msee wangu ambaye nikitaka kupigwa kuni, nikiwa niko na nyege, ninafikishwa mahali ambapo nilikuwa ninataka ama mahali ambapo ninataka. Lakini all of a sudden mambo imeanza kuchemka, mambo imeanza kuharibika, kumeanza kukua kubaya. Hakufikishi kileleni, hakupatii ile raha ambayo ulikuwa unataka. Ulikuwa una squirt, siku hizi ya squirt, ulikuwa una orgasm, ulikuwa unatoa ile thick yogurt, ulikuwa na cream. Siku hizi hakuna. Ama uko na boyfriend, siku za kwanza kwanza alikuwa anakupiga kuni fiti, alikuwa anakufikisha kileleni, lakini kidogo kidogo kimeanza kuumana, kimekuramba, hakufikishi. Sababu zinaweza kuwa zipi? Nitakusihi tafadhali uwatch hii video hadi mwisho na usiwatch hii video na ukamaliza na hujafinya hiyo like. That is being selfish. Wacha kukuwa selfish. Na video ikiwa poa, share. Ukiwa una swali, tukutane hapo kwa comment section, sababu comment yako naweza nikaigeuza ikakuwa content yangu. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, tafadhali nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Without wasting your time, number one problem ya mwanaume kushindwa ama ameanza kushindwa kukuridhisha ni mwanaume ambaye amekuzoea. Yaani inakuwa mmezoeana kiwango cha anaona ni kitu cha kawaida. Ushaona ile yenye msee mmezoea kukula chakula fulani, alafu sasa appetite inapotea kwa hiyo chakula. Ukiletewa chapati hapa na nyama na uletewe hapa maharagwe ama uletewe sukuma kwa ugali, sababu umezoea kukula chapati kwa nyama, hutakuwa na appetite ya hiyo nyama na chapati, lakini utakuwa na appetite kwa ile ugali kwa sukuma. Watu watakuwa wanashangaa, kwani msee haoni chakula ingine ni tamu kushinda hii? Zii, ni vile umeizoea. What I can advise you on that, change environment. Ikiwa kitanda mliweka kwa position fulani, itoe iweke position nyingine, ama muende kwa lodging, change environment, inakuwa iko fiti. Utafeel tu yani ni kama umeenda mahali kwa kitu ingine very different. Na mwanamke pia, wacha kuzoea kuvaa tu design moja, umejiweka design moja, siku ingine kuja umekuja umepiga videadly, siku ingine umejiachilia, siku ingine umetengeneza nywele videadly, siku ingine uko romantic. Yani una change vitu, unamshinda ukimchanganya, lakini ukiwa uko tu na kile kitu kimoja January to December, mnaboeka, na mkishaboeka itabidi aanze kutafuta kutest kule nje. Number 2, hana feelings na wewe kabisa, anajilazimisha. Mapenzi kwako imepungua. And the moment mtu anakosa hisia kwako, huyo mwanaume akikosa hisia kwako, mapenzi yamepungua, basi hata ule msukumo wa kutaka kukupiga kuni haitakuwepo.
Atakuwa anafanya tu sababu wewe umetaka, anajilazimisha. Na anajua, unajua akijilazimisha of course hata kufikisha mahali hautapata ile raha ambayo ile yenye mtu ako na hisia, unasikia kuni imesimama iko hard. Unajua ile ya kujilazimisha kuni inaweza kuwa iko weak, lakini ile yenye amejituma yeye mwenyewe, yani amekuwa na hisia, mapenzi yako juu tena sana, kuni inakuwa iko very hard, hata unasikia imefura kule ndani, inasugua all the corners, unasikia yes daddy right there, mpaka unakojoa, unawachilia uzito sababu ya ule utamu ambao una feel. Number 3, kuma yako ni pana. Yes. Mara hapo mbeleni alikuwa anakupiga kuni, unasikia poa, umeshajifungua, unaanza kuwa na excuse ati sisi tumejifungua, sasa kumbe iko pana. Ama ulikuwa uko na ma styles, yeah, ma style deadly deadly, mastingo deadly deadly, alafu all of a sudden sasa sababu umefanywa kukuwa bibi unajiwachilia. My sister, let me tell you something. Ukiwa umeingia katika mahusiano, ukiwa umetoka kwa mahusiano umeingia kukuwa bibi, maintain, maintain, maintain the lane, keep the lane alive. Ifanye vile ulikuwa na mastyle deadly deadly mkiwa katika mahusiano, girlfriend and boyfriend, hivyo ndo vile unafaa kufanya hata ukiwa umeingia kwa marriage. Bana kuma style tofauti tofauti. Osha kuma yako kwa maji ya baridi, wacha kuosha na maji ya moto ati umezaa sasa unajiwachilia. Mahusiano yanafaa kuokwa kila siku kama mkate. Huwezi oka mkate leo ama utengeneze mkate leo alafu expect huo mkate ukae siku 20 ama siku 5. Mkate unatengenezwa kila siku, sababu mtu atakuja anasema nataka mkate fresh. Utampatia ile ya jana? Utampatia fresh. That's what I mean. So unafaa kurecreate your marriage, unafaa kurecreate your relationship every day in, every day out. Recreate. Relationship is recreational. Number 4, harufu. Harufu ilikuwa iko fiti, lakini sasa wewe umeanza kukua na harufu imeoza. Hata wewe mtu akikuja amekupatia chakula imeoza, inatoa harufu, utakuwa na appetite ya kuikula? Uta lose appetite. Check on the usafi. Number 5, huna utamu. Yes, unaweza kosa utamu na uende kwa mtu mwingine akwambie uko mtamu. Yeah. So jijenge, jitengeneze, kula vitu ambavyo vinaleta joto kwa mwili, yani kukua mcreative, kuwa wazimu pale kwa bed. Unajua bedroom inataka mtu chizi, mtu mcreative, lakini sasa ukijiweka pale ni kama una expect kila kitu kitendeke just because you are a woman, ati uko na shimo sasa iko ya kazi yake ni ya kuingizwa tu, na wewe mwenyewe utake kuwa creative, hautakuwa na utamu. Yes, usifikirie sababu ati uko na kuma, uko wet, ati sasa ni mtamu. Number 6, chakula. Vyakula saa zingine ama sio, yes, saa zingine huwa zinaleta mtafaruku, vinaweza vikasababisha mwanaume akakuwa na weak erection, akakuwa weak in bed, akaanza kudidimia kupigana kuni, akakosa nguvu za kupigana kuni. Kwa mfano, alikuwa akiishi peke yake, alikuwa single life, alikuwa anakuupdate, unakuja siku moja mbili unaenda zako. Alikuwa anakula chakula zake za kienyeji, alikuwa anakula chakula ambazo hazina mafuta, alikuwa anakula chakula ambazo hazijawekwa Royco. Lakini sasa wewe umeingia katika ile mahusiano, umeingia katika ile ndoa, umeanza kutengeneza vyakula vile hakukuwa anataka, vile hakukuwa anavipenda. Umeanza kuweka Royco, umeanza kuweka vizari, umeanza kuweka artificial spices. Zitamkata kiuno, zitamfanya akakuwa weak, anakuwa na weak erection, atakuwa weak in bed. Alafu wewe huyo unaanza kusema mwanaume wangu siku hizi ni kama anadinyana nje. Hadinyani nje. Kile kitu ambacho kinachoendelea ni anakuwa na mkato mkato.
Yaani vyakula ambavyo anavikula vinamsababisha yeye kukua hivyo. Kindly, before uanze kurukaruka bwana yangu anadinyana nje, check on the diet. Number 7, madawa za nguvu za kiume. Ulikutana na mwanaume alikuwa kofiti, alikuwa anakupiga kuni vipropa, kumbe bila we kujua ni jamaa alikuwa anatumia madawa kukufurahisha. Sasa amekufanya kukuwa bibi. Saa zile umekuwa bibi, hapo ndio mahali unaanza kupata matokeo kamili, kwa sababu zile madawa zimeanza kuzoea mwili, ameanza kuziwacha ama zimeanza kukataa kazi. Ikishafika hapo, anaanza kukosa ile nguvu, anaanza kukosa ile hamu. Alikuwa anakuridhisha, lakini siku hizi hakuridhishi tena, inabidi mpaka ubembeleze kuni ndio isimame, na usipochunga isimami. Ama saa zingine anakupiga moja na amelala, kimeumana. My brother, if you are watching this, avoid using any drugs or stimulants ati ndio uweze kupigana kuni. Be natural. Hata kama ni madawa, tumia vitu natural, vitu ambavyo haviwezi vikakudhuru, mtu wangu. Number 8, wanaume ambao wanakula miraa, wanakunywa pombe, energy drinks. Kukula miraa si mbaya. Kuna huyu jamaa, kuna huyu msee aliniambia miraa si mbaya ikiwa utakula na ukunywe maji. Lakini unfortunately wanaume huku nao wakaamua wanakula miraa, wanaweka Big G, wanakunywa, wanateremsha na energy drinks. Energy drinks tena si zile energy drinks ambazo zenye unaona ati zenye ziko expensive, no, very cheap ones. Hizi zinauzwanga 50 50, sijui 70, sijui 30 bob. Energy drinks zingine ambazo hata huwezi fikiria, zinakuharibu instead ya kukujenga. So ikiwa unakula miraa, kula miraa, kunywa maji, utakuwa uko sawa. But if you start using, unakula miraa, unakunywa pombe, unakula miraa, unavuta bangi, unakula miraa, energy drinks, bro, utaanza kudinyiwa dem. Number 9, stress, depression and no peace. Mwanaume ako stressed, mwanaume ako na under depression, maybe kazi, pesa. Alafu sasa wewe haumpatii amani, badala ya kumuona ako at no ease, ako na depression, wewe umpatie amani, wewe umlete karibu, umbembeleze, umshughulikie kimawazo. Wewe sasa unamuongezea nini? Depression, unamuongezea stress. No peace, my friend. If you are doing that, Hawezi akakufikisha kileleni, hawezi. Yes. Number 10, nguvu za kiume hana by nature. Kuna yule mwenye anaweza kuwa hana nguvu za kiume by nature, alizaliwa hivyo. So you don't blame him. You have to check on his medical lifestyle ama conditions ama results from the beginning. Number 11, family planning. Kuna wanawake unacheki mwanaume alikuwa anakupiga kuni fiti, alikuwa anakuridhisha vizuri tena sana, alafu sasa ukaanza kutumia family planning without telling him, ama baada ya kuzaa ukasema sitaki kuzaa tena, wacha nianze kutumia family planning. Kuna zile family planning ama si hata kuna family planning affects performance ya mwanaume, whether you agree or you disagree, especially hizi za kumeza. Ai, hizo zinakukata. Ulikuwa unapiga masafa kidogo kidogo, ulikuwa unatandika 4, hiyo umeshuka 3, umeshuka 2, umeshuka 1. Sasa ni kamoja na umelala kamoja, ni hata saa zingine hauna nyege na yeye, huna appetite na yeye, huwa zinaharibu wanaume vibaya. Alafu wanawake ndio wanakuwa wa kwanza wa kulalamika, kupiga nduru tena sana. Namba 12, mwanaume anaweza kuwa kuna kiburi, maringo na ujeuri mwingi na ujinga. Kuna wale wanaume wenye wao wana feel, yani ushaona wale wanawake wenye wanaonanga akikupatia kuma anaona ni kama amekufanyia favor kubwa sana.
Yes, kuna wanaume wa aina hiyo. Kuna ule mwanaume mwenye akikudinya anaona ni kama amekufanyia favor kubwa kubwa sana. Sasa akishaona unashinda ukijileta kwake ukimtaka sana, eti sababu mara ya kwanza alikudinya fiti, sasa anaanza kukuwa na tumaringo. Sasa hiyo maringo inafika mahali penye anashindwa hata kukufikisha kileleni. Ile ujinga na ujeuri na madharau anashindwa kukufikisha hiyo kileleni because anaona is like he's doing you a favor. And my sister, the moment you realize mwanaume anakuwa mjinga wa aina hiyo, anaona ni kama anakufanyia favor. Just the same way ukiona mwanamke anaanza kukua mjinga hivi, anaona like kukupatia kuma yake, kukufanya mapenzi na wewe ni kama anakufanyia favor. Wachana na hiyo ng'ombe alone, leave that cow alone. Look for somebody who will respect, who will give you love, who will have feelings for you, who will be freely into you, not by force, not that him doing that he's doing you a favor. No, it's not supposed to be like that. Love making or having sex is an understanding in between the two of you, not a favor. It should never be a favor having or making love to anyone. Number 13, kuni ndogo. Kuni ndogo haiwezi ikakuridhisha. Upande juu ushuke chini, kuni ndogo haiwezi ikakuridhisha unless muwe na mastyle inaitwa mastyle deadly deadly zenye unajua ukiwa uko na kuni ndogo unajua nikimweka hii style anafika kileleni, nikimweka hii hataweza, nikimfinyia hapa atafika kileleni vizuri. So ukiwa na kuni ndogo na hujui styles, upande juu ushuke chini hauwezi. Lakini ukiwa uko na kuni ndogo na hiyo kuma umemweka fiti, na huyu mwanamke pia anajua kubana kuma, yaani nyinyi wawili mnajua, mnaelewana, inakuwa vizuri tena sana. Obesity, big body. Mwanaume alikuoa akiwa hana kitambi, mlianza na yeye akiwa kuna mwili mdogo kama huu wangu. All of a sudden amerelax, ametuliza mwili wake, ameanza kuwa na kitambi, ameanza kuwa na mwili mkubwa, hawezi akakuridhisha. Ataanza kushindwa kukupiga kuni because hicho kitambi, huo mwili utaanza kumlemea na utamshinda kukufikisha kileleni. Number 15, poor, dirty and smelling environment. Hiyo pia inaweza ikafanya mwanaume akaanza kushindwa kukuridhisha. Alikuwa anakuridhisha poa, lakini umejifungua, umeanza kunyonyesha mtoto. Sisemi kunyonyesha mtoto ni makosa, lakini kuna wale ambao wananyonyesha mtoto, maziwa inamwagika pale kwa kitanda, hiyo place inaanza kunuka. Mwanaume anakuja anaanza kuvuta hiyo harufu ya maziwa pale, na maziwa akishamweka kwa bed inaanza kukuwa na harufu, na hiyo harufu itaanza kufanya mwanaume hata kama anakudinya anashindwa kukufikisha kileleni. Atakuwa anavuta harufu mbaya, at the same time anakudinya, atamwaga na atoke. Wewe unatarajia kufikishwa kileleni, unanipata? So ukiwa unanyonyesha, nyonyesha alafu badilisha ama tandika kitambaa hapo, badilisha. Ukishamnyonyesha maziwa yakimwagika, toa, jioshe vizuri, kuwa na harufu ambayo inavutia, kuwa na yani, make sure ile beddings, make sure the environment, make sure the nyumba looks clean. Hata mwanaume akikuja kwa bed, alitoka bed imechakaa, lakini anakuja jioni anapata bed inanukia, iko smart, nyumba iko clean, inampandisha nyege, inamfanya anakuwa sexually aroused, anakuwa na ile hisia, anakupenda zaidi, na akikupenda zaidi, akiwa na zile hisia, anakuwa na ule msukumo wa kutaka kukufikisha kileleni. Yani inakuwa ni kama obligation kwake aweze kukufanyia jambo ndio uweze kufurahia zaidi. Sasa ni kama anakurudishia mkono, shukran sana kwa kufanya nyumba inakaa clean, shukran sana kwa kufanya nyumba inanukia, shukran sana kwa kunifanya kuonekana kukuwa mwanaume mwenye, kwa familia, mwanaume mwenye yule mtajika. Sasa yeye pale naye hatataka kujilet down, hatataka kuprove kuwa yes, you've really done something I really do appreciate. That is a way of him saying thank you. And when he says thank you, he's making you rich somewhere. And After that you both enjoy and you are both happy. At the end of the tunnel there is a white or light. And number 16, kuchoka. Yes, kuna kuchoka pia. Unajua saa zingine wewe kama mwanamke, wanawake wengi saa zingine huwa hawa understand, hawaelewi mtu anaweza kuwa amefanya shughuli mingi, amechoka. Sasa yeye huyu, mimi nataka unipee, ninataka unipee. Sasa ukiwa unalazimisha unataka upewe, utapewa, utapewa, lakini sasa hautafikishwa kileleni because amechoka, amechoka. The best way ni kujua moods, understand the moods za mwanaume wako. Ukiwa unamuona kweli msichana kaa kuchoka, muandalie maji aoge, mumpatie chakula akule, kisha mfanyie massage arelax, then jamaa atakupiga kuni fiti, atakurudishia mkono kwa sababu you really do care, you really do understand and you care about his health or well-being. Thank you so much for watching this video. It has been a very long video but very educative. Au sio? Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?